Katika maisha siku zote, ili uweze kufanikiwa na kufanya kitu kizuri ambacho kitakufanya uonekane wa tofauti sana katika jamii, hakikisha kwamba unapanga mipango yako na unahakikisha kabisa kwamba unaitekeleza ile mipango ambayo umeipanga. Hiyo ndio mbinu pekee ya kufanikiwa katika maisha. Usikate tamaa, haijalishi ni kwa kiasi gani ambapo mtu anakukatisha tamaa wala kuona kabisa kwamba hiki ninachokifanya hata fulani alifanya lakini hakufanikiwa. Amini kabisa kwamba wewe ni wa tofauti, na siku zote yule mtu ambaye anahitaji kufanikiwa huwa haogopi kukata tamaa wala haogopi mafanikio ya mtu mwingine. Cha muhimu sana anakazana ili aweze kufika pale ambapo yeye anaamini ya kwamba ataweza kufika. Leo katika Bongo Touch nimekuletea story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii, na story ambayo nimekusogezea ni kuhusiana na watoto wa mwanakaka Diamond Platnumz pamoja na mtoto ambaye anamtarajia kumpata hivi karibuni. Tunamzungumzia mtoto ambaye yuko tumboni kwa mwanadada Tanasha Donna ambaye kwa sasa hivi ndiye mpenzi wa mwanakaka Diamond Platnumz. Mwanakaka Diamond Platnumz ana watoto watatu. Hapa tunamzungumzia Tiffah, tunamzungumzia Nillan pamoja na Daylan. Tiffah na Prince Nillan ni watoto ambao mwanakaka Diamond alijipatia kutoka kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini pia tukimzungumzia Daylan ni mtoto ambaye mwanakaka Diamond Platnumz alijipatia kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ni mwanadada mwanamitindo, pia ni mwimbaji na ni mwigizaji wa Bongo Movie Hamisa Mobetto, ambaye anajitahidi namna moja ama nyingine kuhakikisha kabisa ya kwamba anapambana kufikia malengo ambayo yeye amejiwekea katika maisha yake. Na hivyo hivyo kwa mwanadada Zari the Boss Lady ni mfanyabiashara kutoka kule nchini Uganda, na kwa sasa hivi anaishi South Africa akiwa anaishi na watoto wake watano, watatu wakiwa ni wa aliyewahi kuwa mume wake ambaye kwa sasa ni marehemu Ivan, na wawili wakiwa ni wa mwanakaka Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Tiffah pamoja na Prince Nillan. Na mwanadada Tanasha bado kwake, tunatarajia hivi karibuni Mwenyezi Mungu akijalia ataweza kufanikiwa kumpata mtoto yule. Hatujajua sasa ni lini wala ni saa ngapi, lakini hivi tu karibuni kati ya mwezi wa 8 ama wa 9 ataweza kufanikiwa kabisa kuweza kumpata mtoto huyo wa kiume ambaye wao ndio wanamtarajia. Tunafahamu mwanakaka Diamond ana watoto watatu kwa sasa hivi, tukiachana na huyo ambaye anatarajiwa kuja wa kiume. Watoto wote wanaishi vizuri, ingawa tukimzungumzia Tiffah na Nillan ni wanasemekana kabisa kuwa ni watoto wa mwanakaka Diamond ambao wanaishi kibata zaidi kuliko watoto wote ama watoto wengine wa mwanakaka huyo Diamond Platnumz, tukimaanisha kwamba Princess Tiffah na Prince Nillan wanashindanishwa kwamba wao ndio watoto ambao wanaishi kibata zaidi kuliko mtoto ambaye ni wa mwanadada Hamisa Mobetto, tunamzungumzia Daylan. Wakiwa wote ni watoto wa mwanakaka Diamond Platnumz, lakini wakitofautiana viwango vya kuishi. Ila hivyo tu inasemekana hivyo kwa sababu unajua ule utengano wa baba na mama zao, tukimaanisha kwamba Diamond Platnumz haishi na wale watoto, wale watoto wanaishi na mama zao, na mama zao ndo wanajua watoto wameamkaje, wamelalaje, kiafya vipi na vitu vingine kama hivyo. Ingawa kwa siku za nyuma katika mahojiano ambayo mwanakaka Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa, aliweza kukiri kabisa na kumpongeza mwanadada Hamisa ya kwamba sasa hivi wanamlea mtoto bila matatizo yoyote, bila malumbano yoyote na kuelewana kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa upande wa mwanadada Zari, yeye amekuwa kama mkorofi fulani hivi, yeye hakubaliani na hilo. Tukiachilia yote hayo, leo tunawazungumzia tu watoto wale. Hivi unafikiria katika maisha yajayo ya baadaye na maisha pia ya sasa hivi, watoto wale kwa mfano design fulani wakachukuliwa tu, unajua kuna zile picha za kifamilia au siku tu Diamond Platnumz akaamua kuwachukua watoto wale na akaamua basi kwa safari hii hebu ngoja tu niishi na watoto wangu hawa. Je, ni kweli atafanikiwa kuishi nao vizuri ama watoto watakuwa wanalumbana? Ni kweli damu ya Zari, Hamisa pamoja na Tanasha zinaweza zikakaa sehemu moja, na kama tunavyofahamu waga Zari ana shughuli kubwa, huwa si mcheleweshaji wa kutupia maneno kwa staili yoyote ile. Ukimchokonoa tu naye basi anakurudishia. Hivi itakuwaje? Hawa watoto wanaweza wakachanganywa sehemu moja na wakakaa? Na kama ikitokea ikawa hivyo, Wewe unahisi watashirikiana kwa pamoja? Kwa sababu tunajua undugu ni kufaana, alafu pia unaambiwa kabisa damu ni nzito kuliko maji, na wale tayari wameshashare damu, baba yao ni mmoja, ingawa ndo hivyo sasa mama ni tofauti tofauti, ikimaanisha kwamba kuna mama kutoka Kenya, kuna mama kutoka Uganda na mama kutoka TZ, ambapo TZ tutampata mwanadada Hamisa Mobetto, alafu ukipiga jicho Uganda unamkuta mwanadada Zari the Boss Lady, ukipiga pia jicho nchini Kenya unakutana na mwanadada mstaarabu wa watu, mwanadada Tanasha Donna, ambaye kwa sasa hivi ndiye mpenzi wa mwanakaka huyu Diamond Platnumz, ambaye naye anatarajia mtoto wa kiume kumpata katika miezi hiyo ambayo inatujia hapo mbele, tukizungumzia mwezi wa 8 na wa 9. Sasa sijui itakuwaje, na kama tunavyofahamu mafahali wawili huwa hawakai zizi moja, kwa sababu wakikaa zizi moja bana watakuwa wanagombana kwa namna moja ama nyingine, ama kutakuwa kuna misunderstanding, kutokuelewana. Sasa hawa watoto itakuwaje kama tu sasa hivi ni hivyo ambavyo ni wadogo, hawajazoeshwa ile hali ama yale maisha ya kuishi kwa pamoja, kupendana kama ndugu. Ndio hivyo maneno wazazi wanatupiana na watoto wanaona, na watoto pia wanashirikishwa kwenye ugomvi ambao unaendelea kati ya wazazi wenza. Tunawazungumzia wanadada ambao wamezaa na mwanakaka Diamond Platnumz. Watoto wanaona kabisa ni jinsi gani baba ana maneno na mama zao. Sasa itakuwaje? Mimi sidhani kama hichi ambacho wanakifanya kwa sasa hivi ni kitu sahihi sana, ila watoto wale, tukimzungumzia Princess Tiffah ambaye ndiye mtoto mkubwa mwanakaka Diamond Platnumz na ndiye dada yao, na itabaki kuwa hivyo kwa sababu huyo ambaye anatarajiwa kutoka kwa mwanadada Tanasha bado ni mtoto wa kiume, si wa kike. Tungesema basi Tiffah kapata mpinzani, lakini yeye ndo dada bana, yeye ndo queen, alafu anaringa kwa namna yoyote ile. Itakuwaje sasa? Kwa sababu hii tunaamini kabisa kwamba ndiye mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anaelewa na anaufahamu wa mikiki mikiki ambayo kwa sasa hivi inaendelea. Alishawahi kufunguka kipindi cha nyuma na kuzungumza kwa jinsi ambavyo hafurahishi kwamba babake yuko sad lakini mamake yuko happy kabisa. Akawahi kurekodi kabisa, akawa anaongea, mamake akawa anamuuliza vipi, kwa nini baba yuko sad? Akasema hata yeye mwenyewe haelewi, ila apendezwi na kitendo hicho, anapendezwa sana pale ambapo atamuona baba yake na yeye pia yuko happy kama alivyo mama yake. Sasa inaonyesha kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo mtoto yule anaelewa maisha ambayo yanazidi kuendelea na mikiki ambayo ipo katika familia zao. Itakuwaje sasa kwa maisha ya baadaye ambapo watahitajika kukaa kwa pamoja, hata kujenga familia kwa pamoja, kwa sababu tayari ni ndugu na undugu ni kufaana bana. Kipata tatizo unamsaidia kwa namna moja nyingine. Hivi itafaa wataweza kukaa sehemu moja na kulijenga, ama ndo hivyo tena watayabomoa, kwa sababu hazipandi haziivi? Wanakuambia watoto wa kibongobongo kwamba yani mimi na fulani haziivi kabisa. Kama sasa hivi tu wazazi wanashindwa kukaa kwa pamoja, kukaa chini na kuyajenga, wanatupia na madongo, wanasemana katika 1, 2 na 3, na watoto kama Tiffah hivi sasa hivi ni muelewa na anaelewa kinachoendelea, na akikua bana, kwa sababu wamecheza pamoja na Nillan. Kwa hiyo Nillan anamsikiliza dadake kwa namna moja ama nyingine, kwa hiyo anaelewa kabisa mastori yote, anaelewa kila kinachoendelea. Dhani kama atakuwa yuko tayari kuamini kile ambacho watu wanaongea kuliko kile ambacho ataambiwa na mamake ama na dadake. Tunamzungumzia Princess Tiffah. Kwa hiyo hatakuwa kabisa tayari kusikiliza watu wengine, yani watu baki, kuliko kumsikiliza dadake. Na hivyo hivyo Prince Dylan ambaye naye pia ni mtoto mwanakaka Diamond Platnumz, kwa baadaye, kwa maisha ya baadaye, hata hivyo kwa sasa hivi hajazoeshwa tabia ya kukaa pamoja na wenzake, kushirikiana wala kufanya vyovyote. Ingekuwa vyema sana kama watoto wale pale wangechukuliwa na kukaa kwa pamoja, kwa sababu naamini kabisa wangejengewa yale mazingira ya kwamba wapendane, kuweka mbali utofauti wa wazazi, yani waweke utofauti pembeni, waweke tu wale watoto wakae kwa pamoja, alafu waendelee kuyaunda, watengeneze maisha, wajifunze yale yote ambayo wanatakiwa kuyafunza, ili wayaunde kwa ajili ya baadaye, ya maisha ya baadaye, wajenge familia nzuri, wawe mifano ya kuigwa katika jamii, kwa sababu watu wanawafuatilia, na wakiwa watu bora na watu ambao wanaigwa na jamii, watu watawapenda zaidi na wataendeleza yale ambayo yalikuwa yanafanywa nyuma na watu wengine. Kwa hiyo watakuwa wanafanya vitu vizuri ambavyo vitapendeza watu. Lakini sasa ukiangalia kwa sasa hivi hawajajengewa mazingira hayo ya kuishi kwa pamoja, kupendana na pia chukuliana kama ndugu, ila wametengenezewa uadui ambao unaendelea katikati ya wazazi wao, na sio kitu kizuri. Unajua mtoto unatakiwa umlee kwa mazingira ambayo atakuwa ni mtu mzuri na asielewe kabisa kitu ambacho kinaendelea kati yenu, hata kama kuna migogoro. Lakini mtoto yule umfundishe ya kwamba anatakiwa kuwa na peace, anatakiwa kupenda kila mtu na kila mtu Asimbague hata mtu. Lakini kwa mazingira ambayo watoto hawa wanalelewa na drama ambazo zinazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii pia na wazazi wao, basi wanaona kabisa kama tunatakiwa tushukiane. Kwa hiyo anamuona kama mwingine ni adui. Kwa hiyo maisha ya baadaye hatuelewi hivi wataweza kweli kufatana, na ukizingatia sasa mwanadada Tanasha naye anatarajia mtoto wa kiume. Kwa hiyo Diamond Platnumz atakuwa na madume watatu na mwanadada mmoja, tunamzungumzia Princess Tiffah pekee ambaye amefanikiwa kuwa kipekee pekee katika watoto wa mwanakaka Diamond Platnumz. Na huyo ambaye anakuja wa mwanadada Tanasha itakuwaje? Hivi wataweza kweli kujumuika kwa baadaye kwa pamoja na kuyapanga na kujenga maisha ili waweze kufanikiwa? Hata kwa sasa hivi tu kukaa kucheza nini, kupiga hata ile picha ya pamoja ya familia, hivi Diamond Platnumz ataweza kweli? Au hiyo si kwamba atawakutanisha watoto wake na kuwataka kupiga picha ya pamoja ama tu kusherehekea familia kwa pamoja, hivi itakuwaje? Mimi sielewi itakuwaje, ila kinaweza kikawaka kinoma noma. Drop comment yako kuhusu hii story ambayo leo nimekusogezea inayohusu maisha kamili ya watoto wa Diamond Platnumz, pia na maisha ambayo ni vyema wangeanza kuyaishi kuanzia sasa hivi, na kwa jinsi ambavyo inaonekana hawalelewi hivyo ambavyo watoto wanatakiwa kuishi. Kwa hiyo drop comment yako, zungumzie chochote katika hii story nilokusogezea. Mimi ni Ania na hii ni Bongo Touch. Endelea tu kutachi na kutembea na sisi kwa sababu tunakuhabarisha, tunakuelimisha, tunakuburudisha, alafu pia tunakusogezea story ambazo zinatufikia tu hivi punde, mtazamaji wa Bongo Touch. Na cha muhimu sana wewe hapo bana, endelea kustay kabisa na Bongo ili wa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch. Usiondoke, bye bye.